Jina langu ni Masesyo na napenda kukuletea update kali kila siku, na kila siku unazidi kwa mjanja na unazidi kwa kijanja kwa kupata update kali na trending kali zote zinazotendi mitandaoni. Ni kuahidi tu shabiki yangu sitakutupa hata siku moja. Nikwambie tu kwa we ambaye usha subscribe nikwambie asante, na kwa we ambaye huja subscribe basi usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification, utakuwa umetisha ile mbaa ile kinoma noma ya. Na today nimekuletea update kali na update nzuri ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Tunajua Chibu Dangote alikuwa na mama watoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Tanashadonna, Donna Taylor. Tunajua Tanashadonna ni mpenzi wa Diamond Platnumz, na mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanashadonna ni mapenzi ambayo yalikuwa yanazaniwa au mapenzi ambayo yalikuwa yanafananishwa kama mbele, yani tunaongelea Jay-Z na Beyonce. Yani Diamond Platnumz alikuwa anafananishwa na Jay-Z na Beyonce, lakini tukaja kushangaa mwezi wa pili tarehe 14 siku ya Valentine Day, Diamond Platnumz alitemana na mwanadada Tanashadonna kwa vitu ambavyo havijawekwa wazi mpaka today, huku Tanashadonna alikimbilia kwao Kenya na kuacha familia ya Diamond Platnumz ikihaha, na tukaona Tanashadonna alifanya mambo makubwa kwa unfollow wote familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, kuanzia Esma Platnumz unakuja kwa Mama Dangote mwenyewe aliwa unfollow wote akina Juma Lokole, rayvanny, Vanny Boy, Mbosso Khan, Lava Lava ya timu nzima WCB ya. Na huku ukija kucheki sakata ambalo linaendelea kuhusiana na Diamond Platnumz na mpenzi wake mpya ambaye anakuja kwa jina ambalo Diamond Platnumz amesema soon atalitambulisha, na tujiandae kumpokea shemu wa taifa. Kama tunavyojua mtu mzima Diamond Platnumz anakuja na kubwa ambao anataka wasaidie watu kama 500 kuwalipia kodi. Yani msanii Diamond Platnumz anajitolea yeye fedha zake awalipie watu 500 kutokana na hili janga la corona, na anakwambia najua katika kipindi hiki cha corona mambo mengi hayajakaa sawa, hususa upande wa biashara nyingi zimeshuka na kupelekea hali ya kifedha kuyumba na mambo kuwa magumu kidogo kwa wengi. Japokuwa mimi ni miongoni walio ndani ya janga hili, lakini nimeona walau kidogo changu nilichonacho nitoe kuwasaidia kulipa kodi za nyumba kwa miezi mitatu mitatu. Yani Diamond Platnumz anatoa kodi ya nyumba kwa miezi mitatu mitatu kwa watu 500. Usisahau kutupisha comment yako.